Kupitia mtandao wake wa Instagram. Abisai wakati anatambulishwa Skudu Makudubela, waziri wa raha, wenyewe wanamuita hivyo.
Ndio.
Ni kwamba watu wengi walikuwa na matarajio makubwa, lakini pia wapo ambao hawakuwa na matarajio makubwa. Lakini kwa kile ambacho wamekifanya katika michezo ambayo alicheza msimu uliopita, nadhani nini ambacho kimemkwamisha?
Uwezo wake mdogo. Skudu uwezo wake ni mdogo kulinganisha na mahitaji ya Yanga na wachezaji waliopo. Hiko kimemfanya ashindwe kupata nafasi mbele ya wachezaji wengine. Uwezo mdogo unauona ukilinganisha. Ila ukimtazama yeye ana uwezo mzuri wa kuchezea mpira, skills sana. Ni mtundu sana wa kuchezea mpira. Matarajio yalikuwa makubwa kwa sababu aina ya namna walivyokuwa wamemsajili. Unakumbuka kuwa kuna sakata Simba na Yanga wanahusishwa kumwania mchezaji namba 6 Fabrice Ngoma.
Ndio.
Lakini baada ya Simba kumpata Ngoma, Yanga wao walisema wana mchezaji namba 6, sio yule. Sasa huyo namba 6 ndio Skudu. Sasa utambulisho wake ulikuwa mkubwa kuanzia kwenye namna ya kumpata tu. Kwa hiyo watu wakategemea basi Skudu Mahlatse Makudubela anaweza akawa mchezaji mmoja muhimu kwenye kikosi chao. Hao ni watu ambao waliendana na huo upepo. Lakini kwa jicho langu la kikachero nilitazama wachezaji ambao Yanga wanao, kiukweli sikuona nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza. Na hiyo ikajidhihirisha baada tu ligi ilipoanza, alipangwa kwenye ule mchezo wa tamasha, alipata majeraha. Kitendo cha kuwa nje wiki kadhaa, timu huku ikawa tayari imeshasimama, na yeye aliporudi alionekana mchezaji ambaye anatakiwa kupambania nafasi. Skudu anacheza winga ya kushoto. Wakati michezo ya ligi inaanza, ni nafasi ambayo Pacome Zouzoua alikuwa anatumika, Max akicheza nyuma striker, Aziz akicheza kama kiungo wa kulia. As day goes on, watu wakashika kasi, Skudu akaweza kushika ile nafasi. Kwa hiyo hao wachezaji kiukweli, msimu wakati unaendelea kwenda, michezo tu 10 walishakuwa na namba za wao kabisa.
Ndio.
Stephane Aziz ambaye msimu umemalizika akiwa top scorer na MVP, Pacome Zouzoua akiwa top scorer wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa CAF Champions League, na Max Nzengeli ambaye ni MVP ambaye hajapewa tu tuzo. Kwa hiyo kwake isingekuwa rahisi.
Sawa.
Kwenye ligi kuu amecheza dakika 394. Ukigawanya kwa dakika 90 kila wastani wa mchezo, hii ni michezo minne.
Sawa Abisai.
Amefunga bao moja tu. Kwa hiyo amezunguka hiyo kwenye michezo 13. Kwa hiyo unaweza kuona dakika ni chache. Kwenye dakika kwa michezo 13 yeye amezipata dakika 4.
Sawa, Wilson Oruma, mapokezi ambayo alipokelewa na wananchi alikuwa ni makubwa zaidi kuliko kiwango alichokuwa nacho.
Yeah, kwa sababu si waziri wa raha. Waziri wa raha. Na hiko unaona hiko ambacho alikuwa anakifanya hapo mpaka Ghalib Said Mohamed amepiga makofi, amefurahia. Kwa hiyo hiko ndo ambacho kimewafanya Young Africans wamsajili Skudu. Si ndio? Yaani hiko anachokiona anafanya hapo, hiko ndo kimewafanya hizo.
Hizo mbwembwe zake.
Sasa hizo mbwembwe sio mpira hizo. Wewe mara ngapi umekutana na watu mtaani wanaweza kufanya hizo freestyle lakini hawana timu?
Kwa hiyo mbwembwe nyingi kucheza uwanjani.
Mara ngapi umekutana na wachezaji wanafanya hizi freestyle lakini hawana timu? Hawana timu, hawawezi kucheza mpira. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hiki ndio kimefanya Young Africans wamemsajili, lakini mwisho wa siku sababu Yanga ni football club, ni timu ambayo ina malengo ya kufanya vizuri kwenye mpira, sio kwa shughuli hizo ambazo Skudu anafanya. Wana malengo ya kufanya vizuri kwenye shughuli za mpira wa miguu.
Anachokifanya Max.
Anachokifanya Max, zile ndio shughuli za mpira wa miguu. Umeelewa? Na unakumbuka mimi siku ya kwanza kabisa nilisema Yanga hawakuwa na sababu za kimpira za kumsajili Skudu Makudubela Malase.
Walikuwa na sababu zipi? Mahalate Makona.
Hizo sababu za nje ya uwanja. Si ndio? Kulikuwa na sababu za nje ya uwanja, sio sababu za kimpira.
Hizo sababu za nje ya uwanja unaweza ukashare na sisi?
Si ndio hizo za kuburudisha watu?
Kuburudisha. Kwa ilikuwa kama kiburudisho tu.
Si ndio wakamwita waziri wa raha? Huyo alikuwa kama kiburudisho.
Yani ice on the cake.
Yani yeye anachekesha watu kambini, anachekesha watu kwenye mechi. Umeelewa?
Kwa hiyo Yanga walikuwa na miss mchezaji wa aina ya Makudubela kwenye chumba cha kubadilisha nguo.
Hata sasa unajua matajiri hawa, sometimes anaweza akawa na pesa akahitaji kitu tu.
Na hii ni baada ya Morrison kutoka, unajua.
Inawezekana labda GSM anasema bana, nataka kumuona ili nipate raha. Sio, umeelewa? Unakumbuka Roman, lakini of course Shevchenko mpira alikuwa anaweza.
Yeah.
Au usajili wa Torres, si ndio?
Fernando Torres.
Ni mtoto wa bosi, mtoto wa bosi nasema bana, baba mimi namtaka, kocha hamtaki.
Mimi yule namtaka yule.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku sababu ndo tajiri akatoa pesa, mchezaji akaenda kusajiliwa. Kwa hiyo hakukuwa na sababu za kimpira. Sababu za kimpira ni zipi? Ukiangalia performance ya Skudu huko alikotoka, it was poor, si ndio? Young Africans walimuona kwenye mechi yao dhidi ya wale Marumo Gallants, si ndio?
Marumo Gallants.
Lakini Marumo Gallants alikuwa na performance ya chini kabisa. Ukiangalia takwimu zake kwenye ule msimu zilikuwa chini. Kwa hiyo unajiuliza, hapo ni timu ambayo inakwenda kushuka daraja. Ni kitu gani hasa ambacho kiliwafanya Young Africans wakaenda kumsajili? Na mimi siku ya kwanza kabisa nilisema, nikawaambia huyu mechi ambazo anaweza kung'ara labda ni zile mechi dhidi ya mechi za chini, yani unacheza labda na Ken Gold, si ndio? Na siku hiyo niliposema hivyo watu nasema yani timu za kaliba ya Ken Gold, yani timu za kaliba ya Ken Gold.
Asa Gold ilikuwa bado msimu huu hawapanda daraja. Kariba hiyo, okay.
Na siku ile watu walikasirika, unajua watu walikasirika, msaja pia. Sasa juzi nimeona kaaga. Sasa ile post yangu nataka niirudishe kwa sababu yani
Wanakupaga risiti na wewe. Na wewe unataka uwape sasa.
Ukumbusho.
na mimi nataka niwape risiti kwa sababu wenyewe si wao wanakaa na risiti zangu huwa wananiletea.
Na yao unatoa.
Zikienda ndivyo sivyo. Sasa hii risiti nitaiposti. Jamani, niliwaambia
Nakumbuka hii.
Nilikutana na risiti yako ya Azam nikasema he, mzee wa Jambia amefikiwa.
risiti ilikuwa nasemaje?
Ile ya Feitoto ku step up.
Ya Feitoto.
Asa ile si nilikuwa namhamasisha mchezaji tu.
Sawa, tuondoke huko sasa turejee katika mada yetu ya msingi kabisa. Kwa hiyo tunasema hapo moja kati ya sajili mbovu kuwahi kutokea ndani ya Young Africans ni ya Skudu Makudubela.
Definitely, bila shaka. Sajili ambayo haikuwa na mahitaji.
Kwa hii kutokea kwenye historia ya klabu. Inawezekana ikawa usajili wa hovyo kwa hii kutokea kwenye historia ya Yanga.
Ndio.
Kwenye zama hizi hapa. Kwenye hiki kipindi cha sasa cha mapinduzi ya Yanga.
Kwenye misimu mitatu.
Kipindi cha Yanga hiki cha mapinduzi. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Kutokana na namna alivyotambulishwa. Skudu kufeli Yanga inatuthibitishia kwamba yeye hakuwa ndo namba 6 ambayo Yanga walimtarajia. Na badala yake walimtarajia Fabrice Ngoma.
Ilibidi tu wabadili gia angani.
Yaani kitendo cha yeye kufeli hivyo ndio kinatuthibitishia. Kwa sababu kama ni namba 6 ambaye alikuwa amempa hype kubwa kiasi hiki, sio mchezaji wa kutegemea kucheza mechi 4 kwenye michezo 30 ya ligi. Dakika 394 gawanya kwa 90 unapata 4.33.
Mechi 4.
Round off ya mechi 4 ya dakika 3 kafunga goli moja. Huyu sio mchezaji ambaye unasema wanamsajili ndo namba 6 aje kubeba timu, mchezaji mkubwa. Si unajua ile hype ya usajili ilivyokuwa. Kwa hiyo Skudu kufeli kwenye klabu ya Yanga inatuthibitishia yeye hakuwa namba 6 ambaye Yanga walikuwa wamemtegemea, na badala yake ni kweli alikuwa Fabrice Ngoma ambaye walishindwa kumpata akaenda kwenye klabu ya Simba.
Sasa lakini wanasema pia mchezaji anao nafasi ya kupandishwa kiwango na kocha. Kama Skudu amefeli, vipi kwa upande wa kocha ambaye ana jukumu kama mlezi kuhakikisha kwamba kiwango cha mchezaji kinakuwa juu?
Yes. Lakini kocha wanasema so miracle worker. Yaani makocha sio watu, sio watenda miujiza. Unafahamu wale watu wa mazingaombwe.
Wanakupa kitu ambacho hukuwa nacho.
Yani kocha sio mtu wa mazingaombwe. Basically kocha anapanga timu kwenye kiwanja cha mazoezi. So kwenye uwanja wa mazoezi lazima umpe kocha sababu ya wewe kupangwa kwenye mechi weekend. Si ndio? Sasa kwenye mazoezi hunipi sababu ya wewe kukupanga.
Yeah. Why nikupange?
Kwa nini nikupange?
Tena kwenye hiyo fair ground ambayo alikuwa ametoa Fatma na Wilson mazoezini, kuna watu pia wakawa wanacheza vizuri zaidi kuliko Skudu huko huko mazoezini.
Yeah.
Kwa hiyo coach alitoa hiyo room ya mtu kuonesha alichonacho kulingana na mahitaji. Wapo watu ambao walikuwa na perform vizuri ambao tulikuwa tunaona kwenye mechi kabisa, yani kuna watu walikuwa hataki mzaha.
Watu wako serious na shughuli zao.
Winga ya kulia utamkuta Pacome Zouzoua, kushoto utamkuta Maxi, nyuma striker utamkuta Stefan Aziz.
Maxi Mpia Nzengeli, ule
Ameshachomekea.
mwalimu mkuu wa shule ya msingi.
Ehe. Yaani Max anaambia tu nipangie majukumu mimi naenda kutimiza. Sasa mechi inaanza hivyo. Kutokana na mahitaji, Gamondi anaamua mvute Max katikati, yeye anaamua. Sasa hizi nafasi tatu tu ndo anazocheza Skudu. Na zote zilikuwa ngumu. Angalia namba za watu kina Pacome magoli 9, assist zake za kutosha 6, Maxi Mpia Nzengeli goal almost 11, Stefan Aziz involvement ya goli 29 kwenye msimu, MVP. Ni ngumu kumuona hapa Skudu, si ndio? Kwa hiyo kocha alitoa hiyo nafasi, lakini Skudu uwezo wake ulishia sehemu. Wenzake wameperform zaidi, ushindani wa namba ulikuwa mkubwa. Hiki ninachokiongea sio kwa Skudu. Nafasi hizi anaweza kucheza Farid Musa, lakini kuna muda alikuwa analazimika kucheza namba 3. Kwa hiyo kiukweli kiwango chake kilikuwa kidogo, kimeishia sehemu ukifanisha na watu ambao wanacheza nao nafasi moja.
Huo ushindani wa namba ndio sababu Skudu alikuwa bench muda mwingi. Majeraha ni sababu tu, kwa sababu muda mrefu alikuwa mzima, tofauti na muda mdogo ambao Skudu alikuwa ameumia.
So ni hasara.
Of course, ni hasara.
Ni hasara kwa sababu alikuwa one of the most paid player kwenye kosa Young Africans.
Na ndio maana hata yeye kwenye kutoka alikuwa mzito, kwa sababu alikuwa anaona mpunga alikuwa anapata. Alisema mimi sina pressure, nitakuwepo timu ambayo itakuwa na maslahi ndio naweza nikaenda, lakini so far niko hapa. Na
Mkiniambia nipige daladala nitapiga, alafu
kama ile ya Gareth Bale alisema mkiniambia nicheze golf nyuma huko,
as long as mzigo wangu unachukua, sasa mimi nina shida gani?
mimi naenda nacheza tu, mpangeni mnayemtaka, mwisho wa wiki nipeni mzigo wangu.
Nikija mazoezini nitafanya fanya hivi, nitafanya fanya hivi, alafu mnanilipa
Basi. Hivi kuna mechi ambayo Skudu ameacha alama, naweza tukamkumbuka sana.
ipi?
Ya Al Merrikh labda.
Nilikuwa nataka kuuliza, mimi nakumbuka tu mechi ile ya kwanza ilikuwa ni ngao ya jamii ile, akaumia hapo hapo, akaumia.
Ile alicheza dakika chache akaumia. Ya Al Merrikh hii hapa ambayo unaiona alitokea benchi, lakini kuna mechi moja alitishia akafunga hadi goli.
Alitishia wapi? Kuna mechi moja aliingia dakika za jioni kabisa, ni mechi ya Simba na Yanga ile ambayo Simba nadhani alifungwa magoli 5. Aliingia mwishoni kabisa kwenda kutoa vitu vyake burudani.
Burudani. Vitu vilivyomfanya asajiliwe. Lakini kuna watu wanasema Skudu pia amesajiliwa kama kunogesha brand ya mwekezaji wao, kwamba mchezaji apate matangazo, mchezaji azungumzwe, mchezaji apush jina la Yanga kama ambavyo Morrison alikuwa anafanya.
Sasa ndio maana nikasema
Lakini hata hivyo huyu hakuweza. Morrison aliweza kabisa.
Morrison alikuwa mchezaji kabisa.
Hebu kwanza sasa tuulizane hapo hapo. Morrison ametoka, alikuwa na hiyo kazi, si ndivyo?
Of course.
Kwa mujibu wenu. Akaja Skudu. Skudu ameondoka, akabaki nani pale?
Ameishinda.
Kwa nini?
Sasa hivi Gamondi hana masia.
Mwenye jukumu kama ile.
Gamondi hana masia. Umsajili mtu akupelesha brand mbele?
Gabon hizo shughuli zake.
Hapana.
Hata kumtafuta mtu nusu finali tena uanze kuwa si vitu gani havieleweki.
Gamondi anaambia leta Abuya hapa.
Na
Mtu wa kazi.
Hao ndio watu wanaowataka.
unajua Morrison ambacho kilikuwa kinamshikia ni dabi.
Kuna mkuki mmoja aliupiga ule unapo
Mkuki wa sumu ule ulikuwa unamshikia ule. Hata Skudu pamoja na kwamba hakuwa
Alikuwa anamshikia.
makali.
maana sana, kama ingemshikia mechi moja tu ya dabi akaweka, tungekuwa naye.
Ya dabi basi. Alafu ujue tofauti yake yeye na Morrison. Morrison kuna moods ambazo alikuwa nazo, leo mimi naenda kucheza mpira. Na jukwaa watu wote mliokuwa uwanjani mle mnakubali, mnasema leo Morrison amecheza.
Na anafanya kazi kweli kweli. Mnaona.
Kuna mechi hapa Simba alishinda 3-0 sijui na Red Arrows sijui nani, mvua ilikuwa inanyesha sana kwa Mkapa. Alipiga goli 2 na kuassist 1. Kuna mechi alivyokuwa Yanga ule msimu wa kwanza hiyo ya kuwafunga Simba ya direct free kick, mkuki huo wa moto.
Ilikuwa Simba ile.
Alafu kuna mechi aenda kucheza Kagera, kwanza aliwaambia mimi siendi na basi bana. Mimi nachelewa, akampa ndege kwenda huko na akafunga goli la ushindi. Ana mechi zake ambazo Morrison watu wanamkumbuka, na sio moja, ni zaidi ya 2 3.
Wanamkumbuka.
Na hata ule msimu aliondoka alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walivuna alama nyingi Yanga kutokana na magoli yake. Magoli 3 na assist almost 3 ambazo kwa uwiano wa kucheza Morrison alikuwa anajitetea kabisa. Na ndio maana hata aliweza kupata timu Farabati na mahusiano ya kocha alikuwepo. Lakini kwa Skudu ni big failure. Ukiangalia utambulisho, ukiangalia performance yake, hela alizokuwa analipwa, Yanga wamejifunza somo in a hard way. Wamepata fundisho njia ngumu ambayo hawatorudia, nina
Wamejifunza kupitia njia ngumu.
Na ndio elimu nzuri sana ambayo unaipata
uhakika.
Yani
kupitia njia ngumu sana.
Kama ambavyo Azam
wamesajili mchezaji mbovu kwenye timu ambayo eventually ilishuka daraja. Yaani kwenye wale timu ya Marumo, Skudu alikuwa mchezaji mbovu. Timu ikashuka daraja, afu Yanga wao kwa msajili.
Na walimtaka Chivaviro mle.
Hey,
Lakini kwenye klabu bingwa ilifanya vizuri, ilisha katika ni semi nusu.
No.
yeye hakufanya vizuri yeye Skudu.
Ilikuwa ni semi, ilikuwa ni kota.
So na Yanga?
Semi final.
Ilikuwa semi final.
Walitolewa na Yanga.
Sasa kwa hiyo ligi walichemka.
Nilikuwa nasema kama Azam na wenyewe wajifunza kwa njia ngumu kupitia mechi ya Pele.
Kwa nani?
Funzo walilopata Azam ni kujua umuhimu wa kutumia uwanja wa nyumbani kwa kufunga magoli mengi. Wamejifunza kwa njia ngumu.
Kwa hiyo siku zote Azam walikuwa hawajajua.
Sasa kama
Sasa siku zote kwenye haya mashindano anaenda siku zote Fatma.
Bwana, hebu kwanza tuache Azam.
sasa Bisai, ni
Kwani tuache swala ni lesson?
Azam ina mambo yake, eh?
kila mechi utafunga goli nyingi shehe. Sio kila mechi utafunga goli nyingi.
Yani ile dhamira ya kwamba mentality yetu ni kufunga hapa magoli mengi, wameshaipata sasa.
Sawa, wamekunyima kufunga goli nyingi.
Kwani walikuwa hawajui?
Ukiwa nayo wakati mwingine ukiwa nayo inachangia kupata. Kwani Simba na mara ngapi tunasemaga Simba hii haiko vizuri?
Kwani walikuwa hawajui Abisai? Kwani hiyo Azam wameondoshwa mara ngapi katika hatua hii? Walikuwa hawajui kwamba umuhimu wa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri.
Okay, swali zuri. Kwenye michezo ya kimataifa, michuano ya CAF Champions League, hii ilikuwa ni mara ya pili Azam wanashiriki hatua za awali.
Sawa.
Nyinginezo zilikuwa hatua za shirikisho na hazijavuka tatu.
Tuachane na mada ya Azam.
Kwa hiyo ni wageni kabisa.
Mimi kitu
Jitihada hazishindi kudra.
Swala ni kujifunza kwa njia ngumu.
ngumu sana. Kitu ambacho
Basi kwa njia ndefu.
Kaongeza neno sana eti.
kimestaajabisha mpaka hivi sasa, sijamuona Young Africans wanamwaga kama ambavyo walimtambulisha kwa mbwembwe, kajiaga mwenyewe na kwaje?
Sikajiaga mwenyewe. Kajiaga mwenyewe. Sasa inatosha.
Sasa utambulisho.
Kwa sababu yeye nafikiri alikuwa anasubiri mzigo wake.
Kuna hiyo pia, lakini
Alikuwa anasubiri mzigo.
kuna hiyo ya kusubiri mzigo, lakini pia nadhani Yanga wanaona ni aibu, yani Skudu haagiki.
Ndio. Skudu anagiki kivipi wakati katoa raha hapo na wenyewe wanamuita waziri wa raha?
Sasa unawaagaje watu waliowaambia huyu ndo namba 6? Unawafuataje leo kuambia tunashukuru Skudu kwa mchango upi?
Ila ile timu bwana.
Kwani ni dhambi mchezaji kusajiliwa na kwenda kufeli kwenye klabu?
Wala sasa sio dhambi. Ni mambo ya kimpira.
Sasa si ni kawaida, ni mambo ya kimpira.
Sasa ndio maana nasema kwenye kutoa hiyo.
Unajua ni kwamba kwa nini kwa story kubwa?
Kwa mfano, ngoja dakika moja Wilson.
Ni kwamba Yanga hii ilikuwa ni marquee, ile wanasema marquee signing. Unajua?
Usajili unaobeba, yani unaobeba dirisha lote alikuwa Skudu.
Unaobeba dirisha. Kwa story yake lazima pia iwe kubwa. Max amekuja tu kama nani, yani kama nyama ya nyongeza tu, yani kaja.
Afu ngoma imegeuka. Swali la Fatma inanifanya mimi nikumbuke mahojiano ya Ahmed Ally na Ali Kamwe walipokutana wiki iliyopita mjini Serena. Ali Kamwe anamwambia Ahmed Ally, Vunja Bei yuko wapi bwana? Ameshamtoa. Ahmed Ally anasema imetosha kaka. Imetosha kaka, mwache aende. Akasema Fred Kublan nani Ahmed Ally naye akalipiza.
Vunja bei kwa maana Fred.
Akamwambia huyu mbona amekaa muda mmoja sawa na Joseph Gede? Kama akamwambia na amefunga hadi goli kwenye dabi imemtoa. Akamwambia inatosha kaka.
Na akamjibu hivyo inatosha.
Akamuuliza mbona mkumuaga? Naye akauliza mbona nyinyi Okra kumuaga? Ali Kamwe akasema tulimwaga kwenye app. Ahmed Ally akasema sisi tulimwaga kwenye app.
Kwa hiyo hapo ngoma draw.
Akasema afa bado.
Kwani Skudu naye kago kwenye hapo?
Ali Kamwe akamuulizaje Ahmed Ally ya mwisho alimwambia nini sijui. Ahmed Ally naye akamwambia mbona na nyinyi mlimvesha kinyago na mkamwacha Okra Magic.
Ndani Okra na utambulisho wa Okra nao ulikuwa babu kubwa. Lakini kitu labda cha kufurahisha hapa katika hiki ambacho tunakizungumza, Skudu Makudubela amejiaga mwenyewe kupitia peji yake rasmi ya Instagram.
Alikuwa mkubwa.
Inaonyesha namna gani ambavyo ameagana vizuri na uongozi wa Young Africans ambao katika siku za hivi karibuni wamekuwa na mrundikano mkubwa wa kesi kuhusiana na wachezaji kutowalipa, madeni yamekuwa mengi, lakini hii inatuonyesha pengine wamejifunza kutokana na kile ambacho wamepitia.
Madeni yamekuwa ni mengi. Yeah, of course inaweza kuwa na tafsiri hiyo kwamba wamejifunza and finally, yani mchezaji ameondoka tena, hatuwezi kusikia masuala ya CAS, hatuwezi kusikia sijui Young Africans wanafungiwa kwa sababu hizo.
Oruma.
Kwa hiyo tunatamani iendelee kuwa hivi, si ndio? Vilabu vijifunze, lakini pia kwenye usajili, manake pia kuna elimu ambayo mnaipata kwamba lazima kuwe na sababu za kimpira ambazo zinawasukuma nyinyi kwenda kufanya usajili. Of course usajili watu huwa tunasema kwamba ni kamari, si ndio?
Ndio.
Lakini kama ni sababu za kimpira zilizowasukuma nyie kwenda kumsajili mchezaji halafu mkamleta kafeli, hands up, yani nyie hamna lawama, si ndio? Kwamba bana, kwa sababu ya takwimu hizi ndio maana tukamsajili huyu mchezaji. Sasa mchezaji kufaulu kwenye timu yenu ni kitu kingine.
Swali lingine.
Yeah.
Sawa.
Bana Skudu ameaga maandishi marefu sana sasa.
Lakini inaonyesha namna gani ambavyo aliishi vizuri na wameagana vizuri.
Alipenda, lakini inaonekana pia alipenda Tanzania na alitamani kuendelea kuwa Yanga.
Amelipwa bana, amelipwa.
Mapokezi ya wananchi ambayo amelipwa.
Kwa ujumbe mrefu ni furaha ya kuwa na mzigo.
Amelipwa.